Serikali imewataka Wakenya kuondoa hofu kuhusiana na usalama wa chanjo inayotolewa bila malipo ya Astrazenneca, ikisema kwamba chanjo hiyo ni salama na yenye uwezo wa kukabiliana na magonjwa mengi tu, sio tu COVID-19. Huku haya yakijiri, hospitali tofauti nchini zimetangaza kwamba zinasitisha chanjo hiyo kutokana na uhaba wa chanjo yenyewe, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Nayoma Sampao.
Siku chache zilizopita kumekuwa na mazungumzo kuhusu chanjo inayotolewa na serikali na ile inayotolewa katika hospitali za kibinafsi. Wakenya wengi wamekuwa wakilinganisha chanjo zilizoko nchini. Chanjo ya Astrazenneca inayotolewa kwa Wakenya bila malipo imeonekana kupuuzwa, jambo lililoikera Wizara ya Afya ya nchini.
There has been no scientific study that has compared Sputnik versus Astra versus Pfizer versus Moderna. And so even as we stand here today, we cannot tell you that Sputnik is better than Astra. That answer is not available here in Kenya, neither is it available across the world.
Huku hayo yakijiri, hospitali nyingi nchini zimesitisha utoaji chanjo baada ya dozi walizopokea kutoka kwa Wizara ya Afya kuisha. Kaunti ya Nakuru ililazimika kuongeza vituo vya kutoa chanjo kufikia vituo 55 kufuatia ongezeko la idadi ya wakazi waliojitokeza kupata chanjo hiyo. Walio na umri wa miaka 58 na zaidi ndio walijitokeza kwa wingi.
We expect also to run out of these vaccines maybe by next week because the demand is very high. As you can see, people lining up and the queues are long in all our facilities.
Kufikia sasa kaunti hiyo imechanja zaidi ya watu 10,000 kutokana na chanjo 27,000 walizopokea. Katika kaunti ya Murang'a, Wakenya wengi hasa wale wa umri wa miaka 58 na kuendelea wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kupokea chanjo. Wengi walilazimika kurejea nyumbani baada ya kuambulia patupu. Vilevile katika kaunti ya Nyeri, gavana wa Nyeri ameitaka Wizara ya Afya kuongeza chanjo hiyo katika kaunti hiyo.
We have very few vaccination, I mean very few doses remaining. We have by yesterday evening we had about 7,592 already uptaken, and that left a balance of about only 1,000 spread across all those centers. So we hope, we are almost sure that by the end of today, they will have all been consumed.
Wakenya 1412 wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 chini ya saa 24 zilizopita. Watu 6 aidha wamepoteza maisha leo na kufikisha 2153 jumla ya vifo nchini. Nayoma Sampao, NTV.